Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Tunakumbuka Harmonize alikuwa kwenye kundi la WCB. Wewe unafikiri kati ya vita kati ya Diamond pamoja na Harmonize, unafikiri vita yao iko sehemu gani kubwa sana?
Swala la vita la Harmonize na Diamond siwezi kujua kwa sababu kila mtu anafanya kile anachoona kwake ni sahihi. Harmonize anaweza akasema kwake ni sahihi alichokifanya, na pia Diamond anaweza kuona pia ni sahihi kwa mwanafunzi wake alichokifanya. Lakini kwa mashabiki lazima watachukulia tofauti kuona kwamba Harmonize amejisikia kwamba ana hela anaweza kufanya kile anachokiona kwa ajili ya hela alionayo. Lakini baadaye labda ikaja ikamkosti tena kutokana na mashabiki, kwa sababu mashabiki labda wanaangalia upande mwingine. Hawezi kumfuata mtu zaidi ya kuangalia labda kampuni. Ushanielewa? Kwa hiyo mashabiki wanaweza wakachukulia lile, lakini huwezi jua kama je, hiyo bifu kweli ipo kati ya Harmonize na Diamond. Sababu inaweza ikawa ni kiki za watu na wale ambao inawezekana labda wanao tafuta kiki. Kama wana chuki ni za kwao wewe binafsi, lakini sidhani kama kimziki kuna chuki. Kila mtu anataka maendeleo na kila mtu anataka malengo. Hakuna anayetaka kushindwa siku zote.
Kwa hiyo mziki wa Tanzania hamna chuki, bali watu wanatafuta kutengeneza kama chuki, lakini kwa njia ya kiki.
Kwa njia ya kiki. Hiyo ndio inajulikana kwa sababu
Lakini ukiangalia kama Diamond ni mtu anajulikana, Harmonize ni mtu ambaye anajulikana. Kwa hiyo unafikiri wanaweza katengeneza kwamba ikawa ni kiki?
Mimi naweza niona ikawa ni kiki kwa sababu kama light ingekuwa ni kuna chuki hapo kati ya Harmonize na Diamond, kwa sababu Harmonize anaimba lakini lazima kuna baadhi ya vipande lazima amtaje Diamond. Ushanielewa? Kwamba yani hawezi kumsahau kwa kitu chochote kile. Amemtaja kuna nyimbo ile ya Mauno ambayo amesema uno la Zari na mchana na uno la Diamond na mchana Zari. Ushanielewa? Alafu kuna hii mpya ambayo ametoa ya kushoto kulia kwamba namshukuru aliyeleta mjini ambaye ni Nasibu kutoka Tandale. Unaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho hawezi kusahau katika maisha yake.